Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo katika Jumapili ya 31 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu aliingia mjini Yeriko anapita. Yesu aliingia mjini Yeriko akawa anapita katika njia za mji huo. Kulikuwa na mtu mmoja mjini jina lake Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru, tena mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Hivyo alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu, kwa maana alikuwa apite hapo. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa na watu wenye dhambi, ameenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni mwana wa ukoo wa Abrahamu. Kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu la Jumapili hii linaendelea bado kusisitiza yale tuliyojifunza Jumapili iliyopita. Tukumbuke Jumapili iliyopita Yesu Kristo alikuwa anatuhusisha tunapokuwa tunasali, tunapaswa tusali kwa namna gani? Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa tusiwanyoshe vidole wengine, tusiwaone wengine kwamba wafai, tusijilinganishe na wengine. Tusali sisi kama sisi kwa Mungu wetu kwa unyenyekevu mkubwa, iwe ni sala ya kuomba, iwe ni sala ya kusifu au sala ya kushukuru. Na katika mfano aliotoa Jumapili iliyopita kulikuwa pia na mtoza ushuru. Mtoza ushuru alikuwa kusali kwa unyenyekevu zaidi, akipigapiga kifua chake kiasi kwamba alikuwa anaomba Mungu auyeushe moyo wake ulikuwa wajiwe uweze kuwa wanyama, uweze kuelewa, uweze kubadilika, uweze kuongoka, uweze kukumbatia utu upya katika yeye. Leo hii Yesu Kristo anaendelea na mafundisho yake juu ya ujio wake hapa ulimwenguni, kwamba amekuja kwa ajili ya wale ambao wanaonekana hawafai, amekuja kwa ajili ambao wanajiona kwamba hawajaliwi katika jamii, wale ambao wanaonekana si kitu katika jamii, wanadharauliwa labda kwa sababu ya matendo yao au kwa sababu ya dhambi zao na kadhalika, ili waweze kuongoka, ili waweze kumrudia, ili waweze kutembea katika mwanga wa Kristo. Katika mfano huu tunaambiwa Yesu alikuwa anapita katika mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ni mji ambao uko karibu sana na Yerusalemu, ni mji ambao uko karibu na mto Yordani. Yesu akiwa anapita, watu wakawa wamepata taarifa kwamba Yesu anapita pale, kwa wanamkimbilia kwa wingi ili kuweza kumwona. Ni kama vile mtu mashuhuri akiwa anakuja kwetu, lazima kila mmoja anajitahidi kwa namna moja au nyingine aweze kumwona, kukimbia, kubanana na nini ili kuweza kupata fursa ya kumwona vizuri. Kwa mfano akija Baba Mtakatifu nchini kwetu na wakija kwenye parokia yetu mtu mashuhuri, watoto watataka kumwona, watakuwa wanakimbia ili kuweza kumwona. Zakayo alikuwa na hamu ya kumwona Yesu Kristo. Alikuwa anatambua kwamba yeye hakuwa mtu wa mfano sana kwenye jamii, alikuwa ni mdhambi na kadhalika, na alikuwa na hamu sana ya kumwona Yesu Kristo. Mimi nafikiri labda pia kutokana na ndani mwake kuamini kwamba nikimwona huyu mtu ambaye ni mashuhuri na ambaye anakuwa akifanya mambo makubwa, labda hata maisha yangu yatabadilika. Kwa kuwepo na hii hamu ya kumwona Yesu Kristo. Shida ilikuwa moja tu, alipokuwa anapita mitaa ile ambayo ndipo mitaa ambayo anafanyia kazi Zakayo, Zakayo hangeliweza kumwona kwa sababu alikuwa ni mfupi, alikuwa mfupi sana. Na kwa sababu ya ufupi wake asingeweza kumwona Yesu, sababu watu walikuwa ni wengi na unajua watu wengine ni warefu na kadhalika, wangemzuia kumwona Yesu vizuri. Kwa hiyo anaamua huyu Zakayo kujishusha. Kwa mara nyingine tunaona unyenyekevu Wa mtu ambaye ni mashuhuri kwa sababu ya kazi yake, lakini anadharauliwa pia kwa sababu ya kazi yake ya utoza ushuru. Tena kwa sababu hakuwa tu mtoza ushuru, alikuwa tuseme ni rais wa watoza ushuru au mwenyekiti wa watoza ushuru. Angekuwa ni kwetu nyumbani tungesema kwamba ni mkurugenzi wa TRA au ni bosi wa TRA. Angekuwa ni mtu mkubwa sana, lakini pia anayedharaulika kwa sababu tu ya kazi yake, kwa sababu kama tulivyoeleza Jumapili iliyopita, watoza ushuru walikuwa pia wanaiba, walikuwa kile wanachotoza wanatoza hata cha juu ili wajiwekee mfukoni, na pia kazi walikuwa wanaifanya kwa ajili ya wakoloni ambao hawakuwa watu wema, ni watu wakandamizaji, walikuwa wanyonyaji na kadhalika. Kwa hiyo huyu bwana Zakayo alikuwa na hiyo heshima, mkurugenzi wa TRA tuseme hivyo, angekuwa mkurugenzi wa watoza mkurugenzi wa swala zima la ushuru katika mji wa Yeriko. Alikuwa ni mtu mkubwa, kwa hiyo ni mtu ambaye pia alikuwa tajiri na kadhalika. Sasa kujishusha na kupanda juu ya mti ili kuweza kumwona Yesu Kristo ni unyenyekevu uliopo, ni unyenyekevu ulioje. Alikuwa na unyenyekevu mkubwa sana kuamua kupanda mti ili aweze kumwona Yesu anayepita pale. Fundisho kubwa, haijali ni mkubwa kiasi gani, unapojishusha unafanikiwa pia kumwona Yesu Kristo. Utakapotambua kwamba hata mimi nahitaji kuonana naye, nahitaji kukutana naye, haijali kwamba wewe ulikuwa ni wa hali wa aina gani au wa hali gani katika maisha, utapata fursa ya kumwona, kwa sababu kulingana na andiko tulilolisikia, Yesu akifika, anafika chini, Yesu anafika chini ya huu mkuyu, badala ya Zakayo kumuona kama alikuwa ametarajia kumuona, Yesu anainua macho yake na kumtazama akimwambia Zakayo, shuka, kwa sababu leo nitakula nyumbani kwako. Sio kumuona tu, Yesu pia anampa fursa ya kuwa karibu naye. Ni kama leo aje Baba Mtakatifu akwambie, tafadhali leo nitakula chakula cha mchana nyumbani kwako. Au sehemu nyingine basi mtu mashuhuri anakuja rais au anakuja nani, leo nitakula chakula nyumbani kwako. Kwa kweli kama ulikuwa na hamu ya kuonana na huyu mtu ana kwa ana, haitoshi tu kumuona, anakuambia kabisa mimi nitakuja pia kula nyumbani kwako. Kwa hiyo atakuwa karibu nanyi kabisa, ataongea na nyinyi kabisa. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu alikuwa hatarajii. Huyu alikuwa anataka tu kumuona, lakini Yesu anajipeleka kabisa karibu naye. Tunajifunza nini hapa? Kwamba tunapokuwa na nia ya kukutana na Yesu Kristo, tunapokuwa na mpango wa kukutana na Yesu Kristo katika maisha yetu, yeye anakutana nasi, yeye anajileta, yeye anakuwa ndo wa kwanza kutuona sisi. Japokuwa sisi tunakuwa tunatamani kumuona, wakati tunakuwa tuna tamaa yetu, yeye anakuwa tayari kashatuona. Na kwa sababu yeye haogopi lolote, anajikaribisha. Ningesema Yesu ni mtu wa ajabu sana, anajikaribisha, hajakaribishwa, anajikaribisha mwenyewe. Leo nitakula kwako. Hata ule mwenye nyumba hajamkaribisha, anajikaribisha mwenyewe. Hata wakati mwingine sisi mapadri tuna hiyo tabia. Sema maka sisi watu wa kanisa mara nyingi tunayo tabia kujikaribisha. Hujakaribishwa unagonga tu mlango, hodi, mimi padre fulani, nimekuja kunywa chai au nimekuja kufanya hiki. Ilikuwa pia ni tabia ya Yesu Kristo, alijikaribisha. Kwa hiyo wakati huyu hata hajapanga mpango wa kumkaribisha Yesu, kwanza alitambua kwa sababu ya dhambi zake labda Yesu asingalikubali. Kwa hiyo alitaka tu kumuona, lakini Yesu anafanya zaidi. Anampa pia anampa surprise, anamshangaza, leo nitakula kwako. Zakayo huwezi kujua furaha aliyokuwa nayo. Yeye ambaye alikuwa sio mtu katika jamii, alikuwa anadharauliwa, anaonekana hafai. Amepewa hii heshima ya kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Wale watu wengine basi walikuwa wanakimbia kimbia kumuona na nini, walikuwa warefu kuliko Zakayo, labda pengine wanajiona wanastahili zaidi kuliko Zakayo, wanaambulia patupu, na badala yake wanaanza kunungunika, hey, huyu anaenda kula kwenye nyumba ya mwenye dhambi, inakuwaje anaenda kwenye nyumba ya wenye dhambi? Watu wengi wa namna hii wapo katika jamii zetu, wakitambua kwamba hatuna fursa sawa ya kumkaribisha Yesu katika mioyo yetu. Mioyo yetu ni nyumba ambayo iko wazi kumpokea Yesu Kristo, haijali iko katika hali gani, yeye ndio anayejikaribisha, sio sisi tunamkaribisha, ni yeye anajikaribisha. Sisi tunatakiwa tu tuna ile tamaa ya kumuona, tamaa ya kumsogelea, na yeye anajikaribisha kwenye mioyo yetu. Hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka kusema kwamba huyu anastahili zaidi kutembelewa na Yesu Kristo kuliko mimi. Yeye Yesu Kristo mwenyewe ndo anajua ni yupi ambaye ana uhitaji zaidi na anajikaribisha kwake. Tufungue mioyo yetu, tuiweke iwe wazi ili Yesu ajikaribishe, awe aingie katika mioyo yetu, ale pamoja nasi, ayabadili maisha yetu. Kama nilivyosema katika Jumapili iliyopita, Kuna tatizo kubwa kwenye maparokia yetu, kwenye makanisa yetu. Kuna watu wanajiona wanastahili zaidi kuliko wengine kumpokea Yesu Kristo, wanastahili zaidi kuwa karibu na Yesu Kristo kuliko watu wengine, kiasi kwamba hata wakati labda wakiunga foleni ya kwenda kukomunika, wengine wanaangalia kwa macho, yule fulani anaendaje kukomunika baada ya kuwa ametenda ile dhambi? Mbona alifanya hivi? Mbona alifanya hivi? Mbona alifanya hivi? Utajuaje kama mwenzako alikuwa na nia hii ya kukutana na Yesu Kristo na Yesu Kristo akajikaribisha kwake? Tusi watu wa kunyoshea wengine vidole, kujiona kwamba tunastahili sana kumpokea Yesu Kristo kuliko wengine. Hatuwezi jua huyu mtu labda kashaongoka, kashafanya malipizi ya dhambi zake, kashaamua kuachana maisha ya kale na kuvaa utu upya. Utajuaje? Tusiwe watu wa haraka sana wa kunung'unika chini kwa chini kama hawa na kusema mbona Yesu Kristo anaenda kwa huyu mtu mwenye dhambi. Ni sawa na kuona tu mtu anaenda kukomunika, unaanza kusema inakuwaje Yesu Kristo anakubali kupokelewa na mtu mwenye dhambi? Wewe utajuaje kama huyu mtu alikuwa na hamu ya kumpokea Yesu Kristo, kubadili maisha yake, kuvaa utu upya katika Kristo? Tusiwe wepesi. Nilikuwa nasema pia kuna vyama vya kitume tulivyonavyo kwenye maparokia, kwenye makanisa yetu ambao watu wa hivyo vyama vya kitume wanajiona wanachama hivyo, ambao wanachama hivyo vyama wanajiona wana bora zaidi kuliko wengine, wanastahili zaidi kuliko wengine, wanawanyoshea vidole hata watu wengine. Mbaya zaidi, hata kwenye familia unakuta mtu anajitenga na familia yake kwa sababu ya kujiona ni bora kuliko wanafamilia, kwa kuona dhambi za wanafamilia mmoja mmoja na kwa kujitenga, kujiona kwamba anastahili zaidi kuliko mwingine. Yesu Kristo hakuja kutenganisha, alikuja kuunganisha. Na kama Yesu Kristo amejifunua kwako kupitia neno lake, anataka wewe uwe mwanga kwa wengine na usiwe kikwazo kwa wengine, usiwe chanzo cha ugomvi, chanzo cha mafarakano, chanzo cha kuachana. Badala yake uwe kiunganishi, uwe chumvi, uwe chanzo cha Yesu kuwakaribia hata wao unafikiri kwamba maisha yao hayako sawa sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anatualika hata sisi tusiwafungie milango watu ambao ni wadhambi, ambao tunafikiri labda wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Tuifungue milango ili waweze kukutana na Yesu Kristo. Tusiwe watu wa kuona kwamba kukutana na Yesu Kristo ni thawabu fulani, ni zawadi fulani ni thawabu fulani unapewa, ni kombe fulani unapewa la ushindi na kadhalika. Hapana, ni zawadi, ni wokovu ambao hata leo unaingia nyumbani kwa Zakayo. Kwa sababu Zakayo kwa kumpokea Yesu Kristo nyumbani kwake, furaha kubwa alionayo, anasema ya Mungu, anasema Yesu Kristo, yale yote ambayo niliyachukua ambayo hayakuwa halali nitarudisha mara nne zaidi, na nitagawanya kwa maskini mali zangu. Jambo ambalo alisema hata Jumapili kadhaa zilizopita, jambo ambalo alikuwa ameshasema hata katika maandiko kwamba itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Huyu tajiri Zakayo kwa kukubaliwa kwake na Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo kubali kuingia nyumbani kwa Yesu Kristo, kujikaribisha nyumbani kwake, kujikaribisha katika moyo wake, anasahau hata utajiri, anasema mimi nitagawa kwa maskini na yote niliyemdhulumu nitamrudishia mara nne zaidi. Uongofu ulioje! Ndivyo inavyopaswa hata kwa wenye dhambi leo. Unapopata fursa ya kukaribishwa, unapopata fursa ya kumuona Yesu Kristo au Yesu Kristo anapojikaribisha kwako, yabadili maisha yako, ongoka, uvae utu upya, usiwe mzito, uwe mwepesi kama Zakayo, kushirikiana na maskini yale ulionayo, na kama ulimdhulumu mtu mrudishie mara nne zaidi. Kuna jambo la muhimu ambalo pia tungependa tujifunze, kwenda kwenye mti, kupanda kwenye mti ili kumuona Yesu Kristo. Tunaweza kulinganisha pia na mdhambi ambaye yuko nyumbani, anaamua anasema, sasa naenda kanisani ili niweze kukutana na Yesu Kristo, niweze kubadili maisha yangu, niweze kukutana na Yesu Kristo, labda neno lake litanigusa, niweze kukutana na Yesu Kristo, labda atanionyesha njia. Hivi kanisa linaweza likawa pia ni mti ambao anapanda mwenye dhambi ili aweze kumwona Kristo anayepita pale, kwa sababu akikaa chini anajiona mdogo sana kwa sababu ya dhambi zake na nini, anakuwa ni mdogo sana. Kumbuka yule wa Jumapili iliyopita, yule mtoza ushuru wa Jumapili iliyopita alikaa nyuma kabisa ya kanisa ili hata akuthubutu kuona uso wa Mungu. Lakini mtoza ushuru wa leo tayari amepiga hatua, amethubutu kuona uso wa Mungu, anafanya hata mpango wa kumuona. Kwa hiyo anaenda anapanda huu mkuyu ambao unaweza kulinganisha na sehemu ya sala, unaweza kulinganisha na kanisa, unaweza kulinganisha na sehemu ambayo labda panahubiriwa neno la Mungu, ambapo mtu anaenda anasikia neno la Mungu linamgusa, anamruhusu Yesu anaingia katika maisha yake na anabadili maisha yake na kadhalika. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanahitaji pia kuwa na mkuyu wa kuupanda ili waweze kumwona Yesu, ili Yesu aweze kukutana nao. Wakati mwingine sio nataka kumuona Yesu, lakini Yesu ndo anayetuona wa kwanza.
Nataka kukutana na Yesu. Yesu ndo anatukuta sisi wa kwanza, na zaidi anatupokea kama tulivyo. Anajikaribisha kwetu. Kama nilivyosema, anajikaribisha katika moyo wetu. Kama upo wazi unampokea Yesu Kristo, basi Yesu Kristo atabadili maisha yako. Sasa katika Kristo, najua wako akina Zakayo wengi katika maisha yetu ya kila siku. Tuwaombee basi waendelee kuwa na ujasiri wa kupanda mkuyu ili kuweza kukutana na Yesu Kristo, au kupanda mkuyu ili kuweza kumwona Yesu Kristo. Na Yesu Kristo atakapoamua kujikaribisha kwao, wawe tayari kwa kumkaribisha kwa mikono mikunjufu. Nasi pia majumbani kwetu, wakati mara kwa mara Yesu Kristo anajikaribisha kwetu kupitia makasisi wenu, mapadre ambao wanakuja bila kutoa taarifa. Wanaweza kuwa pia ni watu maskini ambao wanakuja bila kutoa taarifa, wanaomba mkate, wanaomba hiki na kile. Yesu siku hizi anaweza kuja kwetu, anaweza kujikaribisha kwetu kwa njia mbalimbali. Tuwe watayari, tuwe wakarimu, tuwe watu ambao tunakaribisha, na labda kwa kumkaribisha Yesu Kristo, basi katika mioyo yetu, katika manyumba yetu, katika sehemu zetu za kazi, atabadili maisha yetu, yatakuwa maisha ya nuru na wokovu utakuja kwetu kama ulivyomwendea Zakayo. Zakayo wanasema maana yake ni Mungu amenikumbuka au Mungu amekumbuka. Wanasema ni kifupisho cha jina Zakaria, na kama unakumbuka Zakaria maana yake Mungu amekumbuka au Mungu anakumbuka. Kwa hiyo Zakayo wanasema ni kifupisho cha Zakaria. Kwa kama wewe ndugu yangu una ile jina Zakaria au Zakayo kwa sababu labda ya matendo yako, kwa sababu ni mdhambi, Mungu anakukumbuka. Mungu anakumbuka, anakuja kwako, anajikaribisha kwako. Ufungulie moyo wako ili maisha yako yaweze kubadilika, uweze kuishi tena katika mwanga. Nawatakia Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.